Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammad khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Watukufu wa Kiislamu, nakusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo ambalo Waislamu litatuingiza katika pepo, na kinyume chake kutokumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutaingia katika moto. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie minal muttaqin. Watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuidiriki tena siku ya leo, siku ya Eid al-Adha. Siku ya Eid al-Adha, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tukufisha tena, tujalia kutupa uhai, tukikumbuka ya kwamba wenzetu wapo katika mji mtukufu wa Makka kwa ajili ya ibada ya hija na wapo katika maandalizi ya mwisho mwisho ili warejee nyumbani. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hija zao ziwe makbul, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajatujalia kufika huko kufanya ibada ya hija, Allah atupe taufiki na sisi inshallah mwakani tutie nia kwenda kufanya ibada ya hija. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo Waislamu ni siku ya kuombeana dua, kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Tulikuwa nao katika Eid kama hii iliyopita, lakini wengi wao ambao tulikuwa nao sasa hivi wapo makaburini. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wasameh dhambi zao, awaingize katika pepo na sisi atupe mwisho mwema. Waislamu, siku ya leo ni siku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, kila sehemu, kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ili neno Waislamu sasa hivi limezagaa katika ulimwengu, twatakiwa tulikithirishe kwa wingi. Waislamu, siku ya leo ni siku ya furaha. Tukiwa tuna furaha, tutambue ya kwamba tuna wenzetu ambao ni wagonjwa, twastahiki kwenda kuwazuru, kwenda kuwaangalia. Twende kwa wagonjwa mahospitalini, twende kwa wagonjwa majumbani. Tusisahau kuzuru makaburi, kwenda kuombea dua Wazee wetu. Lakini Waislamu, siku ya leo ni siku islahu baina nas, watu wasameheane kwa waliokoseana. Ikiwa kuna mwenzako umekoseana naye, basi inshallah tusameheane ili tuwe na furaha kwa pamoja. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ibrahim alladhi waffa, wa Ibrahim alladhi waffa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Nabii Ibrahim akitufahamisha ya kwamba Nabii Ibrahim ndiye ambaye ametekeleza ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametekeleza ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtihani Nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa kukaa kipindi kirefu hajapata mtoto, zaidi ya miaka 80 hajapata mtoto. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mtihani huu Nabii Ibrahim akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia rabbi habli minas salihin, akamwomba Mola wake amjalie mtoto alokuwa mtoto mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria kijana alokuwa mkarimu, alokuwa mpole, alokuwa mcha Mungu. Kijana huyu falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam, wakati kijana alipofikia umri wa kwenda na kurudi, kuweza kwenda naye sehemu akarudi naye, wa kufurahi na mtoto wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ndoto Nabii Ibrahimu ya kwamba amchinje mtoto wake. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam, alipoona ndoto Nabii Ibrahim hakuacha, hakusita, akamwambia mtoto wake ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, wewe mwanangu, nimeona katika ndoto ninakuchinja. Fanzur madha tara, waonaje? Na tunatambua ya kwamba ndoto za mitume ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtoto akamwambia babake, baba anamwambia fanzur madha tara, waonaje mwanangu? Akamwambia ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe baba yangu we, fanya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, utanikutia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah nikiwa ni mwenye kusubiri. Waislamu, hichi kisa ni kisa cha mara kwa mara, ni kisa maarufu, tunakisikia sana. Lakini je, hichi kisa inapasa kupata hicho kisa tu? Hapana. Laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha ya kwamba laqad kana fi qasasihim, haikuwa hivyo visa au hayakuwa hizo historia kwamba tunatolewa fi qasasihim isipokuwa ibratan liulil albab, ni mazingatio kwa wale wenye akili, sio kimekuja tu bure bure. Tunajifunza nini katika kisa hichi cha Nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam? Mtihani huu uliomtokea tunajifunza nini? Waislamu, kwanza tunajifunza katika kisa hiki kwamba tuwe na subra juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya mitihani tutakayopewa yoyote, jambo lolote tutakalolipata la mtihani, tatizo lolote tutakalolipata, kwa tuwe na subra, tuwe na subra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitambua ya kwamba inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri. Nabiyuna Ibrahim alikuwa na subra, mtihani mzito. Muislamu leo siku nyingi hujapata mtoto, halafu unaambiwa ndoto ndio imekuja, mchinje mtoto wako. Inataka subra, lakini akaweka subra, akatimiza lengo, akatimiza ahadi, akatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Nabiyuna Ibrahim ametufundisha hapa Tushikamane na ucha Mungu. Bila ya kushikamana na ucha Mungu, basi hatuwezi kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alishikamana na ucha Mungu, akajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajua ya kwamba hili huu mtihani ulioniletea huu alioniletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaniletea yeye, hata huyu mtoto kanipa yeye. Ucha Mungu ulimjaa katika nafsi yake, akatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu pia tunajifunza tadhhiya, lazima tujitolee, tujitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika Eid al-Adha, manake tadhhiya, kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sacrifice. Lazima kila mmoja atakiwa ajitolee kwa njia yoyote anayojua yeye, lakini ajue kwamba nimejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, funzo jingine ambalo tumejifunza kupitia kisa hichi cha Nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam, takhayaru zawja. Vijana wenzangu, hapa Nabii Ibrahim ametufunza tunapotaka kuchagua wachumba, basi kwanza tuwe waangalifu. Takhayaru linutfikum fa innal arqa dassas. Tuangalie sehemu ambayo tutaotesha mbegu zetu. Je, ni sehemu nzuri? Ni sehemu iko salama? Tumtazame Nabiyuna Ismail, kwa sababu Mama Hajar alikuwa mke mwema kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hapa tunamuona Nabii Ibrahim kwa mtoto wake Ismail amekuwa sami'na wa ata'na, anamtii na kumsikiliza baba yake, kwa sababu kapata mama aliyokuwa bora. Waislamu, wanaume tunatoka katika majumba yetu, tunakwenda katika makazi yetu, tunaacha wake zetu majumbani mwetu. Hawa ndio walezi wa watoto wetu. Watoto hawa, ikiwa mama huyu anayemlea mtoto hamtambui Allah, si mama bora, basi tutambue na watoto wetu hawatakuwa watoto bora, hawatakuwa watoto wacha Mungu, hawatakuwa watoto wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu hapa, ndugu zangu, tunajifunza lazima tuwe makini katika kuchagua mwenza. Katika kuchagua mwenza, kuchagua mchumba, lazima tuwe makini ili tupate watoto wema. Waislamu, leo ni siku ya furaha, si siku ya kuchoshana tukakaa sana, lakini tusisahau kwamba kuna ayami tashriq, Eid al-Adha. Hii ni idi ya kuchinja. Tutakiwa Waislamu tuchinje, tuchinje mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, tutakiwa tuchinje. Na hii kuchinja sio siku ya leo tu Waislamu, kuna ayami tashriq, masiku ya kuchinja, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Kwa hiyo bado muda tunao. Kwa yule ambaye hajachinja Waislamu na uwezo wa kuchinja nao, basi bado muda upo. Tukitoka msikitini afanye maarifa, aende akachinje. Watukufu wa Kiislamu, ni Eid hii, ni furaha, lakini ni furaha ya Kiislamu, ni furaha ya Kiislamu. Furaha zetu ziendane na furaha zetu ziendane na utaratibu na mila na desturi ya sheria zetu za Kiislamu, sio kama tulivyozoea. Ni idi ya Kiislamu, lakini ni mangoma, ni mambo mabaya. Haya hayafai Waislamu. Tuwahifadhi watoto wetu wasivae mavazi ambayo hayastahiki, Tuwaveshe mavazi ya heshima, mavazi yenye stara. Waislamu, wapo Waislamu kwa sababu tu ya furaha ya Idi hii wanajisahau, wameshapanga. Wengine kashapanga ataenda kuzini. Muislamu unayenisikiliza popote, ondoa hiyo dhana na hilo jambo liachana nalo kabisa, kwa sababu hii si Idi ya kufanya maasi, hii ni Idi ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu hatuna Idi ya kufanya maasi. Idi zetu Waislamu ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuachane na mambo mabaya. Aliojipanga kwenda kuzini basi achane nalo. Aliojipanga kwenda kuiba, kwa sababu watoto wanatoka majumbani, wanatoka wanaenda zao kutembelea jamaa zao, basi ndugu yangu, acha hilo jambo, acha wizi ufai. Alopanga kwenda kumaliza kunywa, maana kuna watu siku kama hizi hulewa mpaka wakalewalewa. Waislamu haifai, Uislamu haututaki tuwe hivyo. Alojipanga kwenda kulewa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alojipanga kwenda fanya maasi ya aina yoyote basi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akumbuke kwamba hii sio Idi ya kufanya maasi. Waislamu hawana Idi ya kumwasi Allah. Waislamu idi zao ni kumdhukuru Allah na kufurahi. Leo watu wale wanywe, lakini vilivyokuwa vya halali, wastarehe starehe zilizokuwa za halali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia. Man asa Allahu yaumul Eid fakaannama asahu yaumul waid, yoyote ambaye atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya Eid, basi mfano wake ni yule atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tumesimamishwa katika mahshar, wewe ukaenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Allahu akbar walillahi alhamd. Waislamu, jambo la mwisho, leo ni siku ya Eid. Watoto wetu watatoka, wataenda sehemu mbalimbali, lakini tunatambua ulimwengu sasa umeharibika. Lazima tuwe makini katika kuwahifadhi watoto na majanga haya yaliyoingia, majanga ya udhalilishaji wa watoto, wanawake. Kwa hiyo twatakiwa tuwe makini, kila mmoja awe mlinzi na kila mmoja awe mchunga. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na atakwenda kuuliziwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo tujitahidi, kila mmoja amuhifadhi mtoto wake na mtoto wa mwenzake, binti yake na binti ya mwenzake, ili watoto wetu wasije kupata madhara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, nakusueni tena mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo ni siku ya furaha, tunatakiwa tuiombee nchi yetu dua, amani iliyopo iendelee na kuendelea, kwa sababu kutulia katika ibada zetu ni sababu ya amani iliyopo katika nchi yetu. Tunasikia katika nchi nyingi ambazo hakuna amani, kuabudu inakuwa shida, hata watu kukusanyika swala zaidi kama hivi inakuwa hakuna. Kwa hiyo tujitahidi sana, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hii amani yetu ambayo tunayo katika nchi yetu, basi atuzidishie, na wenzetu inshallah ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi zao ameondoshea amani, Allah awarejeshee amani katika nchi zao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الوفي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منه رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم بالحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد للرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك وجزاكم الله خير وكل عام وأنتم بخير.